Hakikisha watu hawapati shida katika maeneo hayo. Na moyo wake mwema, alipopata changamoto watu wakamzungumzia vibaya, au ni wanadamu. Yaani unapoumia ama unapopita kwenye shida, wanapata jambo ambalo linawasaidia wao kukuumiza tena wewe. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Lakini huyu hakufanya hivyo. Alipopata taarifa ya kwamba ule mji wa Yerusalemu upo katika hali mbaya, umebomolewa, umeharibiwa, akakumbuka, akasema ule mji ni utambulisho wangu mimi. Nehemia akasema ni Myahudi, kwa hiyo akajua kabisa huu mji ni utambulisho wangu mimi, siwezi kushangilia wenzangu wako katika hali ngumu. Akakumbuka mji wa Yerusalemu ni mahali ambapo wana wa Israeli walijua Mungu yupo, na kila walipomuomba Mungu akiwa pale, Mungu aliwajibu. Akaumizwa, akakusudia kujenga upya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakumbuka, akasema nitarudi nikajenge upya, yaliyoharibiwa yatajengwa upya. Ingekuwa mwingine yuko mbali kama hivyo, wala asingerudi, shauri yao, mradi mimi na familia yangu tuko salama, wala isingemuhusu. Tumeshindwa kujali na kusimama katika lile kusudi ambalo Mungu ametupa neema ya kulisimamia. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Jiulize, kwa nini wewe Mungu amekupa ufahamu? Kwa nini wewe Mungu amekupa pesa? Kwa nini wewe Mungu amekupa akili? Wakati wenzako pengine ni walevi tu, pengine wenzako ni wezi tu. Kwa nini wewe? Mungu anataka wewe ndio usimame mahali palipobomoka kwa ajili ya wenzako. Acha kufurahia maanguko ya watu wengine ambao wanakuhusu. Simama kwa ajili yao, tengeneza, na Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati kama hizi watu wanapitia changamoto nyingi. Unakuta kuna machangamoto ya ndoa, kuna machangamoto ya kiuchumi, kuna machangamoto ya magonjwa. Mungu anakuchagua wewe usimame mahali palipobomoka kwa kusudi. Haleluya. Acha kusema ni shauri yake, acha kusema atajua mwenyewe. Umizwa, tamani kuona kizazi kinasimama, kinabadilika, kinainuka, kinamjua Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo ya msingi ya kujifunza kwa hii habari ya Yeremia. Haleluya. Tuko tayari kujenga upya mahali palipobomoka, tuko tayari kupajenga. Yako mambo ya msingi ambayo Nehemia aliyafanya akiujenga mpya mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, aliumizwa na yaliyokuwa yanatokea. Aliumia, akaamua kwa kuona ya kwamba hii sio sawa, akatamani aondoe aibu ya ule mji. Siku hizi watu hawaumizwi. Anaona ndugu yake amekwama, badala amsaidie, yeye ndo anakuwa sababu ya kumuumiza zaidi au kumtangaza vibaya. Lakini huyu aliumizwa na yale yaliyokuwa yanaendelea, akaona hapana. Hakuogopa watu, hakuogopa yale ambayo yalikuwa yakifanyika. Yeye alikusudia, akasema hapana, nitarudi nihakikishe yale yaliyoharibika yanasimama tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akaacha kazi yake nzuri, akaacha mshahara wake, akafunga safari kurudi mahali ambapo kulikuwa na vita ili apambane kwa ajili ya kuokoa kizazi.
Siku hizi hata maombi unakuta mtu anajiombea yeye tu. Kila siku, Mungu nikumbuke, nifungulie milango, nibariki, inua familia yangu. Yaani tumekuwa watu wa binafsi. Hatuwezi hata kuchukuliana mizigo, kuinuana mbele za Mungu hatuwezi. Tumekuwa ni watu ambao tunajipenda sisi wenyewe. Ukimkuta mwana maombi kanisani, niko kwenye maombi, muulize unaombea nini? Ni maombi yake binafsi. Lakini Mungu anasema tuwatangulize wenzetu. Kuna watu ukiwaombea Mungu anawainua mioyo yao, na anapowainua hawezi kuanza na wale kama hajakutazama wewe unayeomba. Halo? Hebu ifike mahali tuumizwe na mambo yanayoendelea. Ndugu yako ana changamoto za kifamilia, ana changamoto sijui kiuchumi, ana changamoto katika ndoa. Uwezo wa kumsaidia unao, uwezo wa kumuongoza unao, lakini shauri yake wanajifanya wana hela, anajifanya sijui nini. Halo? Mungu atusaidie. Tunajiweka mbali na Mungu sisi wenyewe. Leo umizwa na mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho ama mwili, kwa habari ya familia yako, kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya kizazi chako, kwa habari ya watoto wako. Umizwa. Ifike mahali uone hiki kitu sio sawa, natakiwa nichukue hatua ili niweze kuwanasua. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu hakuogopa watu, hakuogopa vita, maanake kurudi sehemu ambayo hakukuwa na mtu mwingine anayesimama kuomba ama kuwakusanya watu haikuwa kazi ndogo, lakini alikusudia. Haleluya. Jambo la pili la kujifunza kwa habari ya Nehemia, jinsi alivyoanza kuujenga ule mji upya, alilia na kunuia kuujenga tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikisoma kitabu hiki cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4, neno la Mungu linasema, hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alilia, akaumizwa, akalia, uchungu ukamjia, watu wamekufa. Lakini siku hizi tumeokoka kweli, lakini hatuna uchungu. Watu wanakufa dhambini, hatuna uchungu. Ndani ya familia yako kuna watu hawamjui Mungu, wala haikuumi, wala hauoni shida. Majirani zako wanateseka na dhambi, huwezi hata kuzungumza nao, kuwaambia jamani Mungu anaponya, kuwaambia wokovu, habari za wokovu, wala kwa sababu haikuhusu. Watu wa Mungu, turudi kwenye kusudi la Mungu na maisha ambayo Mungu anatukusudia tuishi kwa habari ya wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alilia, akakumbuka ule mji ulivyokuwa unapendeza, akakumbuka jinsi watu walivyokuwa wakimwabudu Mungu katika kweli. Leo hii vimeharibiwa vyote, watu wametawanyika, watu wamekimbia. Akaamua kumtafuta Mungu, akakusudia kurudi na kuujenga tena. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ujasiri wa aina gani? Yaani unaona kabisa hapa kuna kitu kimeshaharibika kabisa, hakuna tumaini, lakini wewe unaamini kwamba kitawezekana. Ndio kitu ambacho alikifanya huyu, akakusudia, akasema nitakwenda, nitaujenga tena mji ulioharibiwa, nitasimamisha tena kusudi la Mungu pale. Bwana Yesu asifiwe. Mangapi yamepotea tu? Mangapi unaona kabisa huyu mtu anaharibikiwa? Mangapi unaona kabisa ndani ya familia yako hayapo? Yaani unaona kabisa hii familia inaenda kupotea. Unaona kabisa huyu mtu anaenda kupotea. Unaona kabisa haya mambo hayako sawa. Lakini wala mradi wewe Haikuhusu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Haleluya. Ifike mahali tupate uchungu tunapoona mambo hayaendi, tuchukue hatua. Sisi ambao tuna neema, basi tusimame ili tuweze kutengeneza mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo lingine, huyu Nehemia alimjua Mungu vizuri kwamba huyu Mungu anaweza kutengeneza. Haleluya.
Amen.
Ndiyo maana alikusudia kuomba. Nikisoma huu mstari wa 4, neno la Mungu linasema ya kwamba hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maanake alimjua Mungu kwamba huyu Mungu ni wa aina gani. Watu wanachanganyikiwa wanapokutana na changamoto, wanachanganyikiwa. Wengine wanapotoka kabisa, hawaelewi wanaenda wapi. Wengine ndo wanaangamia, wengine ndo inakuwa ni basi. Lakini angalia huyu mtu wa Mungu alimjua Mungu, akasema niko peke yangu, narudi kule, lakini namjua Mungu anayeweza kutengeneza mambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mjue Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema kwake hakuna lisilowezekana. Ni kweli. Haonekani katika mambo mepesi, lakini yale magumu anaonekana. Mtafute Mungu. Unaona mambo hayaendi, muite Mungu. Unaona vitu haviendi sawa, muite Mungu. Majira yanabadilika, muite Mungu. Watu wanakubali tu, anaona kabisa hapa naenda kupotea, nitafanyaje sasa? Shetani ndio yuko hivyo. Shetani amejiinua, amejiinua. Yaani pale shetani alijiinua. Shetani anajiinuaje? Halo? Hebu mjue Mungu, mtafute Mungu katika mambo yaliyoharibika, mwite Mungu. Angalia jinsi mambo yanavyoenenda. Kama ulianza vizuri, kwa nini katika safari mambo yanageuka? Adui yupo. Kusudi la adui kuona tunaanguka njiani, kuona tunaharibikiwa, kuona tunapotea, kuona ya kwamba hatufiki katika lile kusudi ambalo tunalitaka. Huo ndo mpango wa Ibilisi siku zote. Anaweka vikwazo, anakurudisha nyuma, anakufanya ukate tamaa. Wakati mwingine upite kwenye mahali ambapo huwezi hata kuelezea. Lakini nini kusudi la Mungu? Mjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mjue Mungu. Ukisoma Ayubu 22 mstari wa 21 anasema mjue sana Mungu, ndipo mema yatakapokujia. Ukimjua Mungu utadai haki zako, maana ahadi za Mungu ni kweli. Ukimjua Mungu utaujua ulinzi wa kwake. Ukimjua Mungu utajua nguvu zinazopatikana kwake. Haleluya. Lakini watu wanajikatia tamaa wanapokutana na changamoto ndogo ama chache, wanasahau hata yale mema ambayo Mungu aliwavusha nayo. Leo tukumbuke mahali ambako Mungu alitutoa. Haleluya. Kuna mahali Mungu anakupitisha mpaka unajiuliza, hivi hapa nimepitaje? Sasa kwa nini unapofika mahali fulani unasahau?